Mahakama Kuu huko Kabarnet imemhukumu Haron Cherono aliye na umri wa miaka 60 kifungo cha maisha gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka msichana wa darasa la tatu ambaye alifariki mwezi Julai mwaka uliopita.
Hakimu mkuu Judy Wanjala alimpata Cherono na hatia ya mauaji bila kukusudia.
Maisha ya Michelle Jematai yalikatizwa kinyama na mjomba wake mwezi Julai mwaka jana. Msichana huyo wa umri wa miaka 10 alifariki kutokana na matatizo ya kubakwa katika makao ya watoto ya Sunrise huko Kabarnet, eneo bunge la Baringo ya Kati, tarehe 24 mwezi Julai mwaka jana, baada ya kuugua kutokana na kubakwa. Kulingana na madaktari katika hospitali kuu ya Moi huko Eldoret, ambapo alikuwa akihudumiwa kabla ya kuruhusiwa kuondoka, aliambukizwa viini vya bakteria katika sehemu zake za uzazi ambavyo vilisababisha kifo chake. Lakini hatimaye haki imetendwa. Mshukiwa wa kitendo hicho Haron Cherono wa umri wa miaka 60 amehukumiwa kifungo cha maisha. Hakimu mkuu wa Kabarnet Judy Wanjala alimpata na hatia ya mauaji bila kusudia.
The convict is sentenced to life imprisonment. Considered the address by the prosecution on behalf of the state and the victim and the address of the law.
Akitoa kauli yake, Wanjala alisema alizingatia mazingira ambapo unyama huo ulitekelezwa.
The victim was aged 10 years, and it is indicated that her death resulted from a defilement when she was aged 10 years, and under Section 8(1) of the Sexual Offences Act, had she lived, the accused would have been charged with defilement, which also attracts the offense, the sentence of life imprisonment.
Aliongeza kuwa umri wa mhasiriwa huyo pia ulizua hisia kali za umma.
This was not just for Michelle. Michelle is not here. The sentence will not bring Michelle back. But one thing we believe is that the sentence has spoken life in the millions of Kenyan children.
This is the first time surely ninafurahi sana. Ninashukuru hii koti ya Kabarnet. In fact hata leo nitalala. Kila siku sikuwa nalala juu ya Michelle. And at least leo nitalala maana hata Mungu amesikia. Amesikia kilio ya Michelle.
Hadi kifo chake alikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu. Purity Museo, Darubini.